Amen. Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema na ametujalia tumepata tena wakati mwingine mzuri mimi kukutana na wewe ama kuungana na wewe hapa madhabahuni. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Ratiba zetu mara zote, kama wewe ni mgeni, tunachokifanya ni kuhakikisha tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Na hiyo ndo kauli mbiu yetu. Hilo ndo neno ambalo tunalisimamia wakati wote. Yaani uwepo wako madhabahuni hapa ama ujio wako hapa madhabahuni, kikubwa kinachofanyika ni kutengeneza na kuimarisha mahusiano yako pamoja na Mungu. Mahitaji unayo mengi, changamoto nazo nyingi, shida unazo nyingi, lakini vitu vyote hivyo vinakuwa covered, vinakuwa vinahudumiwa ndani ya mahusiano yako na Mungu. Manake mahusiano yako na Mungu yakiwa mazuri, mambo mengine yote Mungu atashughulika nayo. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo jitahidi sana kabla ya kuanza kupambana na changamoto zako, kabla ya kuanza kupambana na shida zako. Biblia iko wazi kabisa. Nasema nikaribieni mimi, nikaribieni. Maana ni lazima utengeneze kwanza ukaribu wa kwako na Mungu. Kitu cha kwanza cha kuzingatia. Ukienda kwenye Mathayo anasema utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu. Maana ni lazima kitu cha kwanza ukizingatie. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Kwa bahati mbaya sasa tumekuwa na plan B nyingi kwenye maisha yetu. Tumekuwa na plan B. Yaani cha kwanza kinabaki cha kwanza. Yaani ukiwa unatafuta kitu cha pili usitegemee kabisa kwamba utakipata kama cha kwanza ndo kimewekwa kuwa msingi wa mambo yote. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Maanake vitu ambavyo vinapaswa kuzidishwa kwako wewe ndo unavifanya kuwa vya kwanza na unajikuta hauvipati. Hauvipati kabisa. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Mungu ni mwema. Tuko madhabahuni kujifunza wakati wote, kwa hiyo karibu sana hapa madhabahuni. Roho wa Bwana yupo kwa ajili ya kutusaidia hatua kwa hatua. Ninachompenda Roho Mtakatifu ni kwamba anatupeleka hatua kwa hatua kwa level na kiwango ambacho kila mmoja anaelewa na kila mmoja anaamini. Kwa hiyo jisikie huru kabisa, jisikie huru kabisa. Unatamani kupata mawasiliano na mtumishi, unatamani ushauri wa kiroho, unatamani maombi, maombezi, nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Moja kati ya kanuni ya kimungu ambayo inatusaidia sisi kama wanadamu ama inakusaidia wewe kupata mahusiano mazuri pamoja na Mungu mwenyewe, moja kati ya njia ama moja kati ya kanuni, zipo nyingi, lakini mojawapo ni kwa njia ya maombi. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Are you listening? Njia ya maombi. Usiwe na hali ya uzito kuomba. Usiwe mvivu kuomba. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo makini sana na kuvizingatia kwenye maisha yako ni eneo la maombi. Eneo la maombi. Na ukijiona ndani yako unapata ukame wa maombi, shtuka mapema. Shtuka mapema. Manake kabla shetani hajakuattack, kabla shetani hajakushambulia, waga anatengeneza kwanza ukame wa maombi. Kwa sababu maombi, naomba nikupe definition itakusaidia. Maombi ni kile kibali ama license ambayo inatoa kibali cha Mungu kuingilia kati mambo ya duniani. Manake unapoomba kwa habari ya maisha yako, manake unatengeneza kibali cha Mungu kuingilia kati maisha yako. Unatoa ruhusa. Unatoa ruhusa. Maombi ni ruhusa. Ni kibali ambacho kinatoka kwa mwanadamu kwenda kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Biblia inatuambia kwenye Yohana 4, Mungu ni roho. Manake Mungu mwenyewe hawezi akaoperate hapa duniani bila kupata kibali cha wenye mwili. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Na sisi kwa bahati nzuri Mungu alivyotuumba, sisi tuna miili, lakini pia sisi ni watu wa rohoni. Kwa hiyo ni rahisi sana sisi kuwa na uhusiano na Mungu, lakini ni pale tu ambapo tutampa kibali. Wengi wanasema Mungu haonekani kwenye maisha yangu. Umetengeneza mazingira ya kiroho ili Mungu aingilie kati maisha yako. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia sana, ni jambo la kuwa nalo makini sana. Kitu cha kutanguliza ni kipi kwenye maisha yako wakati unahitaji msaada wa Mungu? Eneo la maombi. Usidharau maombi. Usichukulie poa maombi, usichukulie kawaida maombi. Nina hizi dakika za chache sana za kukukumbusha hii habari. Usichukulie kawaida maombi. Unajisikia kuomba, omba. Haujisikii kuomba, ndo wakati mzuri wa kuomba, kwa sababu shetani ili akupate anatengeneza ukame. Nimekwambia anatengeneza ukame wa wewe kuomba. Unaanza kuchukulia maombi ni kitu cha kawaida, kwamba nitaomba baadaye, okay, nitaomba usiku, sasa hivi nimechelewa, basi nitaomba na mtumishi baadaye, basi nitafanya hivi. Unaanza kuairisha ratiba zako za maombi. Ndo hapo ambapo unatengeneza geti ama uwanja mpana sana wa adui kuingilia kati maisha yako na kuanza kukutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikupitishe kwenye andiko na kufundisha kwa habari ya maombi, na tutakuwa na hatua kadhaa za kukuonyesha maana halisi ya maombi na faida za maombi. Wakati mwingine hatuombi kwa sababu hatujui faida. Si kama unaelewa. Yaani kama ungekuwa haujui faida za wewe kufanya kazi, hakuna sababu ya wewe kutafuta kazi. Kama haujui faida ya wokovu, Hakuna sababu ya wewe kuokoka. Manake kila kitu tunachokifanya kwenye maisha yetu, yani mpaka umechukua hatua kufanya, ni lazima ujue faida. Na ndio maana nataka nikupitishe kwenye faida chache sana, chache sana, lakini somo hili linaendelea. Chache sana. Nitaendelea kukukumbusha sana kwa habari ya maombi pamoja na faida za maombi. Lakini faida ya kwanza ambayo leo tunasimama nayo ni kwamba maombi yanabadilisha focus, niseme mtazamo. Maombi huwa yanabadilisha, yanasaidia ama yanachangia sana kubadilisha mtazamo wa mtu. Unapoomba, mtazamo wako unabadilika. Ulikuwa unatazama maisha kwa mtazamo fulani. When you get into prayer, unapoingia katika chumba cha maombi, unapoanza kuomba, unatengeneza mtazamo mpya wa kuanza kutazama maisha. Manake kabla haujaomba, vile ambavyo ulikuwa unatazama maisha itakuwa ni tofauti kabisa na mtazamo wako wa maisha pale ambapo utakuwa umeomba. Kwa sababu unapoomba kuna neema mpya inaingia ndani yako. Natamani tusome pamoja kitabu cha Wakolosai sura ya 3. Kuna vitu kadhaa nataka nikuonyeshe kabisa kabisa. Unapoingia kwenye maombi unaanza kutazama vitu kama atazamavyo Mungu. Sasa ukitaka kujua ni namna gani Mungu anatazama vitu, soma Biblia, soma neno lake, utaona kabisa ni kweli kabisa. Sometimes mwanadamu anaweza akapita kwenye shida, kwenye changamoto, lakini mtazamo wa Mungu unakuwa tofauti kabisa, unakuwa tofauti kabisa. Pale ambapo wewe unaona haiwezekani, Mungu anaona inawezekana. Pale ambapo unaona kuna kushindwa, Mungu anaona kuna kuweza. Pale ambapo unaona kuna udhaifu, Mungu anaona kuna ujasiri, kuna ushindi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndo mtazamo wa kimungu ambao mara zote tunapaswa kuwa nao. Ni vizuri sana ukahakikisha unazingatia hivi vitu, kwa sababu vitakusaidia pakubwa sana. Itafika mahali hata mtazamo wako wa maisha utaanza kutazama kwa namna ambavyo anatazama Mungu, utaanza kuona kwa namna ambavyo anaona Mungu. Na ndio maana watu wengi sana, nataka nikusaidie kitu leo. Wengi sana mmekuwa na hofu na maisha, mna hofu na vitu vingi, kwa sababu ni watu ambao hamwekezi muda wa kutosha katika maombi. Lakini ukiwekeza, imagine unawekeza muda wa kutosha kwenye maombi, manake mtazamo wako lazima utabadilika. Mtazamo wako lazima utabadilika. Natamani nikupitishe kwa watu kadhaa, labda kwenye maandiko kwa mifano tu, kabla hatujaingia katika andiko letu la msingi kutoka kwenye kitabu cha Wakolosai. Nataka nikuonyeshe baadhi ya watu. Hapo labda ndio unaweza ukanielewa vizuri. Baadhi ya watu, ujasiri aliokuwa nao Musa wa kuwatoa wana wa Israeli haikuwa kitu kidogo na halikuwa jambo dogo. Hii ni ishu ya kwanza, haijawahi kutokea duniani, lakini ndo assignment ambayo anapewa Musa na Mungu. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Manake Musa asingekuwa na mahusiano mazuri na Mungu, hii kazi ingekuwa kubwa na ingemshinda. Wote tunafahamu tabia za wana wa Israeli wakiwa safarini kutoka Misri, watu ambao walikuwa wanabadilika badilika sana. Lakini twende tuzungumze kwa habari ya Danieli katika tundu la simba. Haikuwa rahisi. Kama asingekuwa mtu wa maombi, haikuwa rahisi. Lakini ametupiwa, yani kwanza hakuogopa, kwa sababu sheria ziliwekwa ya kwamba mtu akifanya hiki, akianza kumwabudu si Mungu wake mwingine, na sisi tumeweka utaratibu wetu, maanake huyu mtu atatengenezewa adhabu. Hiyo sheria imewekwa na yeye anaijua kabisa imewekwa, lakini hakuacha kufuata kanuni za Mungu anayemjua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayeishi. Unanielewa? Alikuwa anajua kabisa hapa nafanya na nikikamatwa lazima nitapewa adhabu, lakini hakuacha kufanya kwa sababu alikuwa anatimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake. Akatupiwa kwenye tundu la simba. Ni kitu ambacho watu wengi tunakifahamu, ni story watu wengi tunaijua hii. Lakini sio mtu ambaye alikuwa anaogopa. You can imagine ametupiwa kule, lakini ni mtu ambaye amewachwa kwa muda, ameachwa, ametengwa kwa muda kule, lakini mpaka baadaye mfalme anakuja kuuliza kama yuko hai. Anamwambia mfalme, Mungu wangu amenilinda na hawa simba wakali. Danieli anatolewa. Wale watu ambao walimtupia wanatumbukizwa mle, walishambuliwa na simba. Manake simba tayari walikuwa na njaa, lakini hawakumla Danieli. You can imagine. Mtazamo wa Danieli ulibadilika kutokana na maisha ya maombi. Nataka nikuonyeshe thamani ya maisha ya maombi. Do not ignore prayer. Prayer changes our focus. Are you listening? Wakolosai 3:2. Neno la Mungu linasema hivi: yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, ama sio yaliyo chini. Yafikirini, think about the things of heaven, not the things of earth. Ama katika kitabu cha Waebrania, naomba nikamilishe tu hapa na wewe, kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 2, ili tuweze kumaliza kabisa hapa na niachilie tu baraka za maombi. Waebrania, kama kuna mtu anafuatana nami, Waebrania sura ya 12 mstari wa 2. Tumeona Wakolosai anasema yafikirini yaliyo juu. Maanake unapokuwa mtu wa maombi unatengeneza mazingira ya kutazama atazamavyo Mungu. Kitu cha tunachokipata kwenye Waebrania 12:2, neno la Mungu linasema hivi: tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Sijui unaelewa ninachokizungumza. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Unapokuwa mtu wa maombi, unakuwa unatazama kama mbingu inavyotazama. Utakutana na changamoto sawa, lakini namna ambavyo unaihandle ile changamoto, unaitazama na unaihandle kama mtoto wa Mungu. Unakutana na shida fulani, upepo wa changamoto unapita kwenye maisha yako, the way you handle the situation, vile ambavyo unasimamia ile jaribu, unasimamia ile changamoto, unaisimamia kabisa in a way kwamba Mungu anahusika respectively kabisa na maisha yako. Ili somo linaendelea. Nimetaja tu faida moja ya maombi. Prayer changes our focus. Maombi yanabadilisha mtazamo wetu. Mstari ya kusimamia tumeangalia Wakolosai 3:2, lakini pia Waebrania 12 mstari wa 2. Nambari yetu ya simu, unahitaji kabisa kuwa in touch pamoja na sisi, kuwa karibu kwa ajili ya ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, wala usisite. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Sehemu ya kwanza tumeanza hivyo na tutaendelea sehemu ya pili, ya tatu mpaka pale Roho Mtakatifu atakavyotuambia yatosha na tuhame kwenye eneo lingine. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ninakupenda ni kweli, lakini Mungu anakupenda zaidi. Endelea kutengeneza mahusiano yako pamoja na Mungu. Shalom.